Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yaani baada ilikuwa niseme kula kibao hicho.
Okay.
Lakini mimi nikasema kula chuma hicho.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na babangu hapa Mzee Zomboko, na kikubwa ambacho leo natamani tuzungumze naye ni kuhusiana na swala zima la kipindi ambacho huwa anakifanya, lakini pia tunakumbuka ama tunaweza tukasema tumewahi kumuona ama tumemuona kwenye moja ya nyimbo ya msanii mkubwa sana wa kike hapa nchini Tanzania. Mzee Zomboko huyu hapa, tutazungumza naye, mzee wa kivumbi leo. Kula chuma hicho. Baba, shikamo.
Maraba, shwari.
Shwari, mzima?
Nashukuru Mungu, heri.
Mimi nashukuru Mungu kwanza nimekuona kwa sababu kupitia kipindi chako kimenifanya mpaka hii leo nimepata confidence ya kusimama mbele za watu na kuzungumza na watu na kufanya hichi ambacho nakifanya. Nakumbuka kwenye maisha niliwahi kukatishwa tamaa na mtu. Kuna mtu aliniambia huwezi kufanikiwa, lakini hii leo niko hapa. Nashukuru sana.
Haya, na mimi nashukuru.
Lakini pia nataka tulizungumze hili. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vipindi vizuri sana, naweza nikasema ni mtu ambaye huwa unaoji watu kutokana na miziki ambayo huwa wanaifanya. Tuzungumzie hapa. Unapata wapi nafasi ya kukutana na vijana ambao wanafanya miziki ya design ile ambao bado hawajapata nafasi? Tunaona sio rahisi kwenye media kubwa kama ile ambayo unafanyia wewe kazi, mtu kupata nafasi ya kuonekana. Kiupande wako unapata wapi vijana wa design ile?
Kwanza kile kipindi mimi sio nilokitengeneza. Kile kipindi ni cha kazini pale. Mimi nilipewa tu kazi ile. Niliambiwa bwana unatakiwa ufanye hichi kipindi kwa sababu hawa watakuwa kama wanao wadogo zako. Watu wanalalamika kwamba watu wakienda sehemu tofauti tofauti wanabaniwa, yani wenyewe wasanii wanasema bwana, mimi nina uwezo lakini nabaniwa. Sasa uongozi pale ITV wakaniambia bwana, hapa wewe fanya hichi kipindi, kaa nao, sio kumwambia mtu sijui wewe hujui sijui kitu gani nini. Ongea naye tu kibinadamu atakuelewa. Unajua kuna mtu unaweza kumuona hajui, kumbe ni wasiwasi. Wasiwasi kabisa. Sasa baada ya kufanya kile kipindi ndio nipo na wale vijana tunakwenda nao mpaka hapo tulipofikia, mpaka likazuka hili la kuzuka.
Okay, sawa. Hili neno letu kivumbi leo, kula chuma hicho, limekujaje kwanza?
Kula chuma ni msemo wangu tu wa kipindi. Unajua muziki zamani, muziki sio zamani tunaita kibao. Unaweza kubana Msondo leo ametoa kibao kipya, Sikinde au Marijani leo kaja na vibao vipya nini. Sasa mimi ile kibao nikaibadilisha nikasema chuma. Yaani baada ilikuwa niseme kula kibao hicho.
Okay.
Lakini mimi nikasema kula chuma hicho.
Okay.
Kwa hiyo nilianza tu kama masihara tu kula chuma. Sasa kuna kijana mmoja nilifanya naye kipindi akaniambia naambia Faza, unajua kula chuma unatakiwa uifanye kwenye kila wimbo, kila nani mtu akija. Na mimi mwenyewe nimekuja hapa na kuomba nikitambulisha wimbo wangu ni useme hiyo hiyo kula chuma. Zamani unajua kula chuma watu wameanza kula vyuma miaka 10 iliyopita. Na sasa hivi ndio chuma kimelainika hicho, unaona kinafika tumboni.
Kinafika tumboni. Watu wanakijua.
Kwa hiyo imekwenda ile, ndio akaja huyo mtu ambaye mmoja aliandika, alisema sema bwana huyu mtangazaji mnafiki huyu anakwambia bwana kula chuma hicho. Sasa hicho chuma chenyewe sasa ndio ikaenda.
Okay. Sasa na hii ya kivumbi leo.
Kivumbi leo sasa. Kivumbi leo yani kuna kwa mfano kama unaweza ukaimba ukaimba, kuna dada mmoja aliimba wimbo wa Lady Jaydee. Nikasema basi basi inatosha. Kivumbi leo. Ile basi basi inatosha, namwambia yeye.
Okay.
Naambia basi basi inatosha. Kivumbi leo. Sasa nawaambia watazamaji kwamba leo hapa pana kivumbi.
Kivumbi kikubwa sana.
Bwana ikachukuliwa ile. Sasa wanachofanya ndugu zangu, anachukua kwa mfano mimi sina hoji wana muziki, kuna wanahoji wanaimba vizuri kabisa wengine. Sasa yule anaimba vizuri mimi sinamsifia. Naambia bwana huyu jamaa anajua kuimba. Nikupe mfano mmoja. Wewe hata kama upendi mpira lakini si unamjua Messi, si unamjua Cristiano Ronaldo.
Yeah, yes.
Sasa nakupa mfano, nasema bwana namzungumzia Cristiano Ronaldo. Nasema bwana jamaa huyu bwana anajua mpira, anafunga magoli ya vichwa, anapiga miguu yote, ana mbio, ana nguvu, ana akili ya mpira. Huyo mtu ninayemzungumzia ni huyu hapa huyu. Sasa si nimemzungumzia sifa hizo za Ronaldo.
Yes.
Sasa mtu anamweka mchezaji yule asiyejua labda wamchanganye.
Anaweka ile picha yake. Sasa mtu anasema huyu jamaa huyu kamsifia mtu, ndio mchezaji yeye anacheza hivi, ndio yule namsifia mtu anaimba.
Vipi tena?
Sasa mtu anakuja ana edit, anaweka kitu, anaweka mtu ambaye hajui kuimba.
Hausiki kabisa.
Yani hahusiki. Sio mpaka watu wengine wako vyuo vikuu, kuna nilionyeshwa siku moja Mondi wa NIT hapo. Wametumia sauti yangu kuja kawekwa mtu huyo. Nikasema jamani, hata watu wangu hawavumi hawako hivi.
Huwa unajisikiaje ukiona vitu ambavyo unavifanya alafu vinaenda kwenye mitandao kiasi hicho?
Hayo nafurahi.
Okay.
Hapo ndo unajua imenipa hofu. Imenipa hofu ya mitandao ya kijamii.
Okay.
Twende na kauli ya marehemu Ruge ile, nafikiri mnaifahamu. Ogopa Mungu
Na teknolojia.
na teknolojia.
Na teknolojia.
Sasa nawaza ili jambo lingekuwa nimefanya jambo baya, ingekuwaje? Ningejitizama vipi kwenye familia, majirani au kazini kwangu, ingekuwaje? Lakini jambo hili likifanyika mimi nafurahi.
Okay.
Naona raha tu kwa sababu hata sasa hivi nikipita mtaani nikitoka, sinaona hapa nilipokuwa watoto pale Kivumbi Kivumbi.
Nakumbuka Kivumbi, okay.
Sasa inasaidia watu unapojulikana na watu wengi, na mtaji, nikwambie mtaji mkubwa ni watu. Wala watu, mtu mwingine tena swali ambalo hujaniuliza utasema bwana umelipwa shilingi ngapi sijui unafanya nini vipi? Kulipwa, ukilipwa ile inakuwa siri yangu. Lakini vitu vinavyovifanya sio siri, watu wanaviona. Kwa hiyo mimi nataka watu wavione vile ambavyo ninavifanya sasa.
Okay.
Vile nilivyoenda.
Sawa sawa. Hivi kwenye hili la kazi ambayo unaifanya, tukitazama, nakumbuka kwenye hizo comment ambazo nilisema kuna mtu alisema we ni mtu mnafiki sana. Unapopokea comment ya mtu wa nje kukusema we ni mnafiki, huwa unaipokeaje ile?
Ahe. Kasema anamaanisha au alikuwa anatania? Yule mtu hakuzungumza kwamba ananitukana.
Kweli.
Yule alizungumza yani kama anatania. Yani ule ulikuwa ni utani. Anasema jamani mtangazaji huyu mnafiki huyu. Anakwambia kula chuma. Sasa hicho chuma chenyewe unachokiona cha. Yule hakumaanisha. Alisema kama utani. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza namshukuru, ningemjua.
Ungempa hata 50,000 ya kunywa soda.
Ningempa hata mkono hata 50,000 ya soda, ningemwambia bwana hebu chukua bwana, chukua na wewe maokoto ya Zuchu.
Maokoto ya Zuchu.
Kwa sababu kila kitu unajua kina chanzo, na watu wanasema neno sahihi, nani wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Kwa hiyo nashukuru hata kwa hilo, heshima imekuwa kubwa kutoka majirani.
Okay.
Unajua majirani wamezoea, kwa mfano majirani zangu mimi, wao wamezoea kuona watu wanao trend wanaoona tu kwenye TV labda kwenye online hizi, lakini hawajawahi kumuona mtu alo trend afu akawa wao kabisa wakawa wanaongea naye yani wa mtaani.
Mtaani.
Kwa hiyo hapo unaona hata watoto pale wanafurahi, umeona wale watoto Kivumbi leo, nao wanakuwa na raha hata wakienda shuleni wakisikia mtu anasema Kivumbi, anasema Kivumbi mwenyewe tuko naye sisi.
Unaye mtaani tunakaa naye.
Kwa hiyo mimi kwangu imekuwa kwa familia yangu, watoto wangu. Unajua mimi mtoto wangu wa kike mmoja kamaliza Mzumbe, anaitwa Mariam Zomboko. Sasa alivyorudi hapa ndo inatoka hiyo, anasema imechelewa hii hani, nitaka inikute chuo hii.
Alikuwa anataka aonyeshe jamaa mmemuona.
Anasema ingenikuta chuo hii. Wangeisoma namba. Sasa imemkuta kesharudi chuo. Umeona sasa hata watoto wangu nao wanapata raha, kwa sababu furaha ya watoto sio kuwapa hela au kuwapa kitu gani.
Anatamani.
Sasa akawapa hela afu yani unawapa hela afu hawana furaha. Lakini wao sasa hivi wanatembea wana furaha. Anatamani hata atoke hapa mpaka Mbagala na mguu.
Hawezi.
Ili watu mtoto wa fulani.
Hivi unatamani watoto wako nao waingie kwenye listi ya mastaa ambao wanaonekana, wanajulikana kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi watoto wangu kila mtoto anachotaka atafanya.
Okay.
Anachotaka yote atachotaka yeye, kwa sababu mimi sikuingizwa humu na babangu wala na mamangu. Kwa hiyo atachotaka kufanya atafanya. Basi.
Sawa sawa.
Na ndio maana watoto wangu wote mimi kila mtoto kenda shule.
Okay.
Nimewapeleka mpaka kwenye degree, nimwambia jamani kila mtu nitampa degree yake. Atataka kusogea sasa.
Ni yeye mwenyewe kwa uwezo wake.
Sasa asogee sasa.
Okay. Sawa sawa. Nakumbuka kwenye ile comment ya kazi ambayo umefanya kuna mtu alisema ndio hivyo una mtangazaji ni mnafiki, lakini pia kuna mmoja wa wasanii ambao walisema kama watangazaji wote wangekuwa kama wewe Sisi tungefika mbali sana.
Roma huyo.
Roma.
Ndo wa kwanza Roma, unajua alitweet Roma ya kwanza kabisa, aliniweka picha yangu na msanii mmoja.
Namzungumzia kaka.
Akasema da, huyu jamaa huyu kama angekuwa watangazaji wote wako hivi, tungefika mbali sana na muziki wetu.
Kuna muda watu Aikwenda, nataka nizungumze hili.
Haikuenda, lakini
Kuna muda Roma huwa akizungumza vitu watu huwa hawavichukulii serious sana. Kwenye hili Roma kile ambacho amekizungumza, wewe ulijihisi upo kwenye ni kitu gani? Yaani ulihisi unafikisha watu wapi? Lakini pia una ukaribu wowote kati yako wewe na Roma, labda ni ndugu yako?
hatuna ukaribu kabisa, hata mkono hatujawahi kupeana.
Okay.
Ila sasa mimi nilifurahi sana kwa sababu mwanamuziki kama Roma kuzungumza kile kitu ni kwamba Roma unajua ni mwanamuziki mkubwa, na kukizungumza, kukiandika kile kitu, yani mimi kwangu ilikuwa heshima kubwa sana. Nikasema da, mpaka Roma kaniona. Na uzuri ni kwamba kile kipindi changu, unajua unaona kipindi unaona ni cha wanamuziki wachanga watupu, lakini kile kipindi mimi kinanipa moyo. Nikitoka nikikutana na Alikiba ananijua, nikikutana na Diamond kabla ya hii kutrend hii, nikikutana na Diamond ananijua, kukutana na Konde anakujua, Nandy anakujua, Zuchu anakujua, nani. Sasa kile kitendo cha wao kunijua, imani yangu kwamba wanaangalia kipindi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inanipa nguvu sana. Sasa hivi sasa ndio imekuwa wananijua alafu wananijua tena sasa.
Kubwa zaidi. Okay. Ni vijana wangapi kwa siku huwa wanakutafuta kwa ajili ya kufanya na wewe kipindi ama kukuhadithia kitu ambacho wamekutana nacho, wanatamani sasa kushare na watu kupitia nyimbo?
Pale kwa mfano kama nikiwa nafanya kipindi, nikianza kipindi ndio dira ya wale watu kuja. Kwa hiyo naweza kusema mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi chako kipendacho Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako ni mimi Rajab Zomboko na kualika karibu tuwe sote. Ili uje hapa, kama una wimbo wako weka kwenye flash yako, weka kwenye bahasha, njoo getini hapa ITV, weka hapa namba yako ya simu, jina lako, sisi tutakuita.
Okay.
Kwa hiyo watu wanaoniona pale sasa wanafuata vile ninavyozungumza. Unachukua wimbo wako, flash yako unaiweka kwenye bahasha, unaandika jina lako na namba yako ya simu. Mimi nikija pale na producer wangu tunaviangalia na tunatazama zile nyimbo. Sisi kwetu hatuangalii sana ubora wa video. Sisi tunaangalia ile video inatazamika, kwa sababu video inaweza kuwa bora ya milioni 100, lakini ukiiweka pale kwa mtu ataiangalia na mtoto wake. Unajua ITV kwetu sisi ni super brand. Na mimi toka naingia pale ni super brand mpaka leo. Kwa hiyo nyimbo tunaziangalia, umeimba vizuri, yani hakuna zile video za watu hazitazamiki. Nafikiri unaelewa, kuna video hazitazamiki. Kwa hiyo tukija pale tunaziangalia, tunakupigia simu, unakuja, tunakufanyia mahojiano pale, alafu sisi hatuchukui tunapofanya mahojiano sisi na Watanzania hatuwasiliani nao sisi. Wewe unatoa namba yako ya simu, mtandaoni uko vipi, unatoa ulivyo, watu wanakupigia simu wewe mwenyewe. Utaongea nao wewe mwenyewe, wanaokutaka utaongea nao wewe mwenyewe, sio sisi. Kwa hiyo mtu akitoka pale anapigiwa simu na watu, anadili nao, anamalizana nao mwenyewe. Sisi hatutaki kuambia kwamba huyu anajua, huyu ajua. Watanzania wanajifanya hivi.
Najua kwenye vitu ambavyo huwa unavifanya kuna baadhi ya watoto ama watu ambao unakutana nao huwa wanakupa story. Ulishawahi kupokea story labda kwenye hao vijana ambao unafanya interview kwenye maisha yao, labda waliwahi kupitia nini ndio maana wakatengeneza hizo nyimbo wakazileta pale?
Samahani. Story, kuna watu wanaita story pale wengine. Story zao zinakuwa za kutisha sana. Mwingine muziki, mwingine anaona kama ndio sehemu yake ya kutoka baada ya kukosa vitu vingi. Unajua ni ukweli usiofichika kwamba wanamuziki na wachezaji mpira, watu wa sanaa wengi sana wanaingia huku kwa sababu ya familia walizotoka. Huwezi kumkuta mtoto wa tajiri akaingia kwenye muziki au akaingia kwenye mpira, kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari keshaandaliwa na wazazi wake. Anasomeshwa shule anayoitaka, akitoka kumaliza tu, kama kasoma akimaliza tu anatumbukia kazini, kishapata tayari na kazi, anaambiwa wewe utakaa hapa, utakaa hapa. Wachache sana watoto wa matajiri ambao wanakuja huku. Sasa mtu mwingine akikaa akisikia labda historia ya mwanamuziki mkubwa alipopita, anaona kumbe mimi mkombozi wangu ndio huu muziki. Sasa Anapokuzungumzia story. Wengine wanakuja pale hawana hata nauli. Mtu mwingine anakuja unamuona kivumbi kweli kweli kwa sababu vumbi socks. Unasema hichi chuma hichi kimepagawa. Anakuambia kabisa, da bwana, mimi nimekuja hapa, mbona umechelewa bwana, nimekuja nimeishia na gari hapo, nilikuwa sina nauli ya kusogelea huku tena nini. Anafika pale anazungumza. Basi mwingine anakuambia katoka kwao huko kafukuzwa kwa sababu ya muziki. Mwingine mambo ni mengi. Kuna kijana mmoja alikuja kutoka Kigoma. Yeye akatoka Kigoma kwa kunitafuta mimi tu pale, anasema bwana, mimi nikikutana na Zomboko nimetoka. Sasa mtu katengeneza video yake Kigoma, alafu ametafuta nauli, amekuja amelala stendi pale Ubungo au sasa hivi Magufuli, alafu amekuja tena ameleta video yake pale, alafu unafanya naye kipindi, unamwambia wewe hujui. Si anaenda kugongwa na gari akitoka.
Anaenda kujiua.
Anagongwa na gari apate hata nafasi ya kujiua kwa sababu atavuka barabara na anagongwa akifikiria nauli yake nini.
Okay.
Umenielewa eh? Sasa kwa hiyo ndio unafanya hivyo. Kupitia hivyo unakutana na watu wengi kama comedian JK alipita pale tukamfanyia kipindi, alivyotoka pale yani yeye ndio imetoka.
Akaenda.
Kuna wengi wamekuja, kuna dogo moja anaitwa Mankide alikuja pale nifanya naye kipindi, akaonekana na mama mmoja anaitwa Mama K. Akamchukua akamfanyia mpaka na video na Barnaba. Ndio wimbo wake mmoja aliotoa anaitwa Maua Kampenyuki.
Okay.
Si unajua wanawake nyinyi, mwanamke ukapelekewa maua, sasa mimi kama maua kampenyuki atengenezea asali.
Mimi niletee hela.
Mimi niletee hela bwana.
Okay, sawa. Katika hao vijana ni kijana yupi ambaye ametoka mbali zaidi? Tunajua tuna mikoa mingi Tanzania. Kuna Kigoma, Mwanza, Shinyanga, Tunduma.
Kuna kijana mmoja alitoka Bukoba.
Yupi? Bukoba.
Alitoka Bukoba yule ana gita. Sasa katoka Bukoba, kaniambia alitoka Bukoba sio akafika Ngara. Hana senti tano. Akaenda sokoni akawa anapiga, anakusanya hela, akapata nauli, katogea sijui mpaka sijui Chato. Anapiga, kapata nauli, kasogea sijui mpaka kafika Mwanza. Anapiga, anapata nauli, anakuja mpaka Dodoma. Anapiga tena, anapata nauli, kaja mpaka Morogoro. Yaani anapata nauli za kuja, alipofika Morogoro akaibiwa na hilo gita.
Oho. Wauni wakamsaidia.
Sasa pale ndo alipopata wazimu. Sasa kuna kihoteli alifikia, wanasema zile hoteli alikuwa anafikia. Kuna mama mmoja akamuona, akamwambia bwana vipi? Akasema bwana mimi nimekuja nimetoka mbali na kwenda Dar es Salaam na nilikuwa na gita. Nilikuwa na gita hapa ndo linaniingizia. Sasa hivi nani nimwambie anipe hela mimi ya nauli? Yule mama bwana huwezi amini, yule mama akamnunulia gita.
Okay. Akamnunulia
Kampa gita ndo akaondoka zake tena akapiga piga akaja Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Sasa hivi yupo anaishi kwa hilo gita, na alipokuja kufanya kipindi alipotoka pale amepata msaada. Kuna hoteli moja anapiga. Kuna kijana mmoja naye alikuja tena kwa sababu afu kuna mwanamuziki mmoja sijamzungumza, sijui kwa sababu mwanamke ndo nimekumbuka. Kuna dada mmoja unamfahamu anaitwa Irene Veda. Anapiga saxophone, alikwenda mpaka kwenye nani ile wanaita nini alotoka mwisho mwa Mpamba nini Big Brother.
Big Brother.
Mwakilishi wa Big Brother huyo Irene Veda alitoka kwenye Hawavumi, alionekana akiwa pale anapiga na saxi, akajulikana, akaenda mpaka Big Brother. Kwa hiyo unaona watu wengi wanaopita pale wanatoka, na inakuwa ngumu kuwaorodhesha kwa sababu wakitoka pale tena mtu anaondoka harudi tena pale.
Okay, kuja kusema asante.
Na asante kwangu mimi sio lazima kwa sababu hakuja nyumbani kwangu.
Okay.
Sikumsaidia akiwa nyumbani kwangu. Mimi pale sio msaada, mimi pale nipo kazini. Mimi nimeajiriwa, nalipa mshahara kwa ajili ya kuwafanya wale watu. Atakayetoa asante, kwa mfano kama comedian JK. Yaani yeye ndo amefanikiwa na ndo ananipa asante na anazidi kufanikiwa.
Sawa.
Lakini wengine kuna wengi wanakuja pale akishafanikiwa tena safari yake ndio. Lakini bora ulipo na Mungu. Si unaona nimelipwa na Mungu sasa.